Asante zaidi ndugu brother mpenzi mtazamaji, nataka tukuje tuangalie film inajulikana kama Jeepers Creepers Part 2 ama Jeepers Creepers sehemu basi bila shaka pale ni ya tatu. So hao basi bila shaka pale ni vijana na ambao basi bila shaka pale waliweza kuendesha basi ukipenda pikipiki, wakaweza kufika mahali na ambao bila shaka pale kuna truck kama hii. Kuweza kufika kwa truck kama hii, wakaweza basi bila shaka pale kuchungulia upande wa ndani. Jua na shangaa ya kwamba na kwa eti truck jinsi na ambao basi bila shaka pale basi ukipende na polia cheki maneno. Lakini sasa kwenye hii truck, ndugu brother mpenzi mtazamaji, usahau huyu jamaa basi bila shaka pale unaweza muita Kika. Hii truck, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni ya Jeepers Creepers, na upande wa ndani kuna mwili sana ya watu wengi zaidi. Sasa vile waliweza basi bila shaka pale kuona ile kitendo, wakaweza kushtuka. Chunga jamaa, na usahau basi hii truck yake inakuanga na mtego. Hii truck imeweza kutengeneza basi bila shaka pale hali nyingine na ambayo basi ni deadly, ama basi bila shaka pale ukipenda tina zaidi truck yenyewe, na usahau basi bila shaka pale ni ya Jeepers Creepers. Sasa wakajaribu basi bila shaka pale kutoroka. Jeepers Creepers Part 3 iliweza basi bila shaka pale kuandaliwa 2017, wakaweza kutoroka, lakini sasa kwa exhaust ikaweza basi bila shaka pale kutoa mnyororo kubwa zaidi, na basi bila shaka pale ikaweza kuumiza kijana wao, ama basi bila shaka pale kati ya vijana wote mmoja wao hapa akaweza kuumizwa. Juu sasa basi ile ni ya Jeepers Creepers. Ile ndugu brother mpenzi mtazamaji ni ya Jeepers Creepers. Cheki maneno. Na sasa kwa ile nyororo ikaanza kumfuruta. Imagine inatumia basi bila shaka pale kwa exhaust. Kwa exhaust basi bila shaka pale iliweza kutoa nyororo style kama hiyo. Sasa mmoja wao akaamua kutoroka. Sasa unajuanga basi kwa kitu kama hiki happen, basi bila shaka pale huwezi ngoja mwenzako. Na ukiona basi kwenye ile dinga imeandikwa beating you. Wa, ikaweza kufuruta jamaa, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Sasa wakashindwa watamsaidia namna gani? Wakashindwa basi bila shaka pale watamsaidia vipi? Wanashindwa basi ya kwamba na kwetu watamsaidia hapa basi bila shaka pale vipi? Oh yeah. Kupolea style kama hii, Jeepers Creepers upande wa juu. Sasa hapa ni mbio iniokoe. Hapa ndugu brother mpenzi mtazamaji, unasikianga ya kwamba na kweti mbio ikuokoe. Hapa ni kutoka mbio. Jeepers Creepers ikachukua basi bila shaka pale ile mkuki yake, na mkuki yake basi iko na uchawi. Kisha ikamgonga basi bila shaka pale wale wa jamaa wawili hapa basi ikawamaliza. Juu iko basi bila shaka pale na uchawi. Uchawi basi bila shaka pale ni wali wa juu zaidi. Jeepers Creepers. Na kisha basi ikachukua mwili yao. Lakini kunusa ikasikia kuna mtu na ambaye basi anatoroka. Sasa kusikia basi hapa basi ukipenda harufu ya huyo mtu. Huyu jamaa basi bila shaka pale alikuwa ameweza kuchukua bike, motorbike. Akiwa upande wa juu, Jeepers Creepers ikapepea na kisha basi bila shaka pale ikamchukua. Wow. Imeweza kuangamiza watu wengi sana. Imeweza basi bila shaka pale kuchukua watu wengi zaidi. Sasa kumbe baada ya hapa basi bila shaka pale miaka 22 inakujanga basi bila shaka pale na kuchukua watu, ama ukipenda baada ya miaka 23, baada ya miaka ukipenda basi bila shaka pale 23 inakujanga na hapa basi bila shaka pale inachukua watu. Wa atafanya basi bila shaka pale namna gani? Wala atatenda nini? Cheki maneno. Wa aye. Baada ya miaka hapa basi bila shaka pale inakuja na hapa basi inachukua watu. Sasa wanapolisi walikuwa basi wanachunguza basi ukipenda ile truck. Wakati basi waliweza basi bila shaka pale kuchunguza ile truck, waliweza kustuka zaidi. Hapa basi bila shaka pale huyu jamaa basi anajulikana kama David. David ndio hapa basi bila shaka pale ukipenda jina yake. David, cheki maneno. David ndio jina yake. Sasa David akiwa hivi ni mwanapolisi pamoja basi bila shaka pale na jamaa kwa jina la Dan. Ile truck imeweza kupatikana ara zenye wizi. Na ukiona basi ya kwamba na kwetu upande wa ndani imeweza basi bila shaka pale kuwa na mwili ya watu wengi sana. Dan wakiwa wamekaa hivi, unajua sasa basi bila shaka pale kwa exhaust iko na mshale, na hii mshale nimekuambia basi ya kwamba na kuiti upande wa ndani kwa hii mshale ukiweza kudungwa basi unamalizwa. Jamaa kwa jina la Dan wakiwa na ule mwanapolisi kwa jina la David. Dan akajua ya kwamba na kuiti hii creature wameishi tena miaka mingi zaidi hapa bila shaka pale kuweza kuitafuta, na hapa basi ya kwamba na kuiti waweze kuiangamiza. Wametafuta tena basi jinsi na ambapo wameweza kutafuta basi bila shaka pale jinsi kubwa zaidi ya basi bila shaka pale kuweza kuiangamiza, lakini basi imeweza kuwa ni ngumu sana. Sasa hawa ni wanapolisi na ambao basi bila shaka pale waliweza kutengeneza, lakini sasa Huyu manzi aliweza basi bila shaka pale unaweza muita Misa. Misa basi wako basi bila shaka pale na jamaa kwa jina la Dan. Waliweza kuchukua truck yake basi bila shaka pale ukipenda Jeepers Creepers. Wanaifuruta basi na hiyo ukipenda basi lori ya go down. Waipeleke basi police station. Lakini makosa Jeepers Creepers ikakuja na hapo basi ikaweza kuchukua basi ukipenda dinga yao na ikatamburuka na style kama hiyo. Wa sasa Misa alifurahi sana. Juu sasa kama wajaweza kuangamizwa, Jeepers Creepers ilichukua tudinga na basi bila shaka pale ikaweza kwenda. Ama unaweza muita Tina wakiwa na Frank, jina ingine. Tina na Frank walifurahi sana ati Jeepers Creepers imeenda. Wakiwa wamepolea hivi, wazimu amerudi. Wazimu amerudi. Cheki maneno. Wazimu amerudi. Sasa basi hiyo kitu basi bila shaka pale nje ikamshtua tena zaidi. Na hapa makosa ni kuwa ikamchukua David. Wazimu amerudi na akamwambia usifanye kitu yoyote. Usijaribu kufanya kitu. Wazimu amerudi. Na hapa makosa ni kuwa ikamchukua David style kama hiyo. Oh yeah. Atafanya namna gani? Wara hapa basi bila shaka para atatenda vipi? Makosa ni kuwa basi imemchukua, imemwacha Tana akiwa basi Tina akiwa basi bila shaka pale peke yake. Ninataka basi nikuje nikuleta basi nikuoneshe huyu gogo, huyu shoshu. Hapa basi bila shaka pale yeye kijana yake aliweza kuchukuliwa miaka 23 nyilisha. Anajulikana basi kama Kale na kijana yake basi anajulikana kama Ken. Ken aliweza kuchukuliwa. Sasa shosho kila siku anaona spirit yake Ken. Na Ken anamwambia ya kwamba na kuiti, unakumbuka basi Ken aliweza kuchukuliwa stari kama hii, kama basi bila shaka pale aliweza kutazama Jeepers Creepers part 2. Aliweza kuchukuliwa stari kama hii, basi bila shaka pale na ile Jeepers Creepers. Alipata mkono yake na hii mkono akaenda akazika. Alichukua basi mkono na hapa akaenda akazika. Sasa hiyo siku Jeepers Creepers ikakuja ikaweza basi bila shaka pale kumwangamiza, ikitafutanga basi ukipenda mkono yake. Aliweza kuchukua mkono na basi bila shaka pale akazika. Na sasa basi anamwambia Shosho, nataka uweze kuchunga basi bila shaka pale msichana wetu. Juu sasa hii Jeepers Creepers itamkujia na itakuja kumkula. Please uweze kuchunga basi au ukipenda msichana vizuri. Juu sasa ni miaka 23 imeisha, msichana basi unaweza muita Addison. Addison basi bila shaka pale nje yake. Nikaambia Shosho, nataka basi uweze kumchunga Addison. Na sasa Addison akichunguza Shosho, anaona Shosho ni kama anaongea peke yake. Anaona Shosho basi bila shaka pale ni kama wazimu. Wa. Sasa ndio Shosho basi aliweza kumwambia Addison, nataka basi nikutume ushago. Uende basi bila shaka pale, ama ukipenda basi nikutume uende uweze kupolea basi bila shaka pale na masista wako na makazini wako. Lakini sasa Addison huku unajua huku basi bila shaka pale wanalisha ukipenda os. Farasi haina chakula. So ikabidi basi Addison akaenda basi bila shaka pale kukopa. Aone kama basi bila shaka pale atapatiwa aid. Aid ni ile basi bila shaka pale chakula ya ng'ombe. Wa apewe bell hata kama ni bell 10. Lakini sasa ana pesa. Muuzaji akamwambia hatuwezi basi bila shaka pale kupatia. Addison akaweza kwenda wa. Lakini sasa alikutana basi na jamaa basi unaweza muita Body. Body basi bila shaka pale ni kijana na amemunoki sana basi huyu manzi kwa jina la Addison. Body akaamua kuiba bell 15 ya chakula. Akasema hawezi kubali basi bila shaka pale ukipenda basi ile farasi iweze kufa. Akaweza kuiba hapa basi bila shaka pale bell 15. Lakini aliiba hivi juu anampenda basi ukipenda huyu Addison. Anampenda Addison mbaya mbovu. Sasa ilibidi basi bila shaka pale aweze kuiba, aweze basi bila shaka pale kuchukua style kama hiyo. Jamaa basi anajulikana kama Addison. Wa, lakini sasa walikuja kupita mahali kama hapa. Sasa hapa penye pita, ndugu brother mpenzi mtazamaji, upande wa chini kuna watu na ambao wameweza kujificha. Kwa nini? Juu sasa hapa ile Jeepers Creepers imeweza kuja basi bila shaka pale ara zenye wizi. Woye, akaambia kuna demon hapa, ndio maana tumeweza kujificha. Huku kuna Jeepers Creepers. Na ukweli basi aliambia basi aweze kupigia wana polisi. That is ikakuwa too late. Huyu mniga ameshamalizwa. Cheki maneno. Jeepers Creepers iko mtaa. Na nimekuambia imerudi. Na basi bila shaka pale inataka kuweza kuangamiza ukipenda watu 23. Inachukuanga basi bila shaka pale miaka 23 na inaangamiza watu 23 na basi bila shaka pale kisha ina disappear. Lakini sasa hii Jeepers Creepers iliwacha huyu mtu. Kwa nini? Jimeona basi kwenye hii gari ndani kuna manzi kwa jina la Addison. Na usahau basi bila shaka pale babake Addison hapa basi alikuwa amejaribu basi kuweza ama aliweza kujaribu kuangamiza kuzika mkono wake Jeepers Creepers. Ndio hiyo sasa. Shetani amekuja. Sasa haimtaki basi bila shaka pale jamaa kwa jina la Body. Inamtaka basi manzi kwa jina la Addison. Haimtaki Body. So ikaandika kwa kioo, wewe ndio nakutaka. Inataka basi ukipenda huyu Addison. Cheki vile mambo yake basi bila shaka pale inapolea. Inamtaka hapa basi ukipenda Addison. Wa.
Ikaweza basi bila shaka pale kugonga kio style kama hiyo, na kisha basi ikamtoa manzi kwa jina la basi hapa basi bila shaka pale anajulikana kama Addison, na ikaenda na yeye. Sasa makosa ni kuwa jamaa kwa jina la Bodi amewacha life and director. Manzi hajaweza kuangamizwa, ameweza basi bila shaka pale kuacha style kama hii, akaweza basi bila shaka pale kupolea kwenye ile track, ndio huyu manzi mwenyewe, lakini sasa haijaweza kumwangamiza huyo Jeepers Creepers. Sasa upande wa ndani alikutana basi na jamaa kwa jina la Kyle, ni mabeshte ama basi ukipenda basi bila shaka pale ni majirani, majirani ambaye basi bila shaka pale wanaishi nyumba moja. So wakizidi kupolea hivi, jamaa anataka kutafuta njia ya kutoroka, jamaa kwa jina la Kyle, na hii ni gari yake basi ukipenda hiyo Jeepers Creepers. So kuna mari na ambaye aliguza hapa, kuna shimo, cheki maneno. Jamaa kujaribu kutoroka akadungwa mbaya mbovu hapa basi bila shaka pale na chuma akamalizwa. Wa cheki sasa basi ndio ule shosho mama basi bila shaka pale kwenda kufungua basi ukipenda basi ile mkono, na huyu kijana basi anamwambia uchungane na Jeepers Creepers. Jeepers Creepers basi itakuja raha zenye hizi. Imagine mkono imezikwa miaka 23 lakini bado iko na nguvu. Mama kwenda kushika basi ile mkono ule shosho, kushika mkono ile mkono ikamuinua upande wa juu, ikaanza kumuonesha basi bila shaka pale mpaka macho yake basi inakuwa nyeupe. Cheki maneno, mpaka macho yake basi bila shaka pale inakuwa nyeupe staili kama hiyo. Oh yeah. Sasa huyu mwana polisi kwa jina la Dan. Sasa kumbe Michael aliweza kutengeneza basi bila shaka pale bunduki na ambayo inaweza kuangamiza ukipenda ile Jeepers Creepers.
Kutoka usiku. Kutoka time yako. Walai. Najua Gilbert hawezi ingia show. Ananichenjia hivi.
Wa sasa hapa basi bila shaka pale waweza basi kufanya juu chini, waweza basi bila shaka pale kuangamiza ukipenda basi ukipenda hii Jeepers Creepers. Yenje kitu kubwa sana. Hapa basi bila shaka pale wanataka wafanye juu chini waweze kuiangamiza hiyo ukipenda Jeepers Creepers. Sasa mwanapolisi kwa jina la Michael, basi jamaa kwa jina la Dan wako basi bila shaka pale ama David wakiwa na Dan. Sasa tairi yake basi Jeepers Creepers hata kupiga risasi ni shida. Ukipiga risasi hapa basi risasi ina bounce na inarudi. Cheki maneno. Risasi ina bounce na inarudi. Sasa Jeepers Creepers ikaweza kuwatumia bomu. Sasa hii bomu imeweza kumiss, lakini sasa hii bomu iko na ushetani kare. Ikaweza kurudi sasa. Bomu imeweza kutupa ndio, lakini makosa ni kuwa basi bila shaka pale bomu ikarudi. Cheki maneno. Atafanya basi bila shaka pale namna gani? Michael naye ameambiwa basi ya kwamba na kweti na jamaa kwa jina la Dan, usipige bunduki. Hiyo kio yake Jeepers Creepers ni bulletproof. Itaweza basi bila shaka pale kurudi na ikumalize. Dan hakusikia. Dan hakusikia. Dan don't open fire. Dan hakusikia. Akapiga marisasi. Kupiga marisasi karudi, cheki. Marisasi karudi na basi bila shaka pale ikamwangamiza. Hapa life and director Michael. Na ikatupa boma. Bomba basi bila shaka pale ikatupa boma. Ikalibwa basi bila shaka pale hii gari ama ukipenda ndinga ya basi bila shaka pale jamaa wetu. Iliweza kuangamiza basi bila shaka pale ndinga, kulipua ndinga. Hapa basi bila shaka pale ndinga kuwekwa kando. Life and director atafanya basi bila shaka pale namna gani, wala hapa basi atatenda nini? Dinga imeshalipuliwa, just imagine. Jeepers Creepers ndio huyo ametoka. Mwana polisi basi jamaa kwa jina la Difa. Difa atafanya namna gani? Difa na basi jamaa kwa jina la Dana hawezi kupigana basi na Jeepers Creepers. Jeepers Creepers basi na kwamba basi bila shaka pale ni mbaya tena zaidi. Hawezi kupigana basi na Jeepers Creepers. Cheki maneno. Dana na David anajaribu basi kupiga bunduki. Bunduki basi bila shaka pale inapiga miss. Anajaribu kupiga bunduki, basi bila shaka pale akatoa mzee kofia. Sasa huyu Jeepers Creepers ukimtoa kofia, hapa basi bila shaka pale anakasirika. Cheki maneno. Jeepers ni Creeper. Kwa kumtoa kofia, hapa basi bila shaka pale na jam. Anakasirika tena basi ukipenda vibaya mbovu. Jeepers Creepers. Kwa Kwa kumtoa kofia. Basi bila shaka pale anakasirika. Anakasirika basi ukipenda ambaye mbovu. Sasa ule mzee sasa Jeepers Creepers basi nataka basi bila shaka pale kwenda kumwangamiza. Lakini ule mzee Jeepers Creepers ikiwa upande wa juu aligeusha basi bila shaka pale bunduki. Cheki maneno. Na kisha basi hapa basi bila shaka pale akaangamiza Mbaya Mbovu Jeepers Creepers. Cheki maneno. Ikiwa basi bila shaka pale upande wa juu akazipiga risasi mingi, lakini makosa alikuwa Jeepers Creepers haikufi. Wa hapa basi bila shaka pale Jeepers Creepers hata basi ndugu brother mpenzi mtazamaji haishiki.
Bell, Galen knew the creeper was coming. She grabbed her shotgun. Final battle. Outside, headlights appeared, and Galen thought it was the creeper.
Wa atafanya basi bila shaka pale namna gani? Iye Jeepers Creepers imeweza basi bila shaka pale ameweza basi kupenda basi bila shaka pale kuipiga risasi, lakini makosa ni kuwa ile kirisasi haikufi. Sasa Jeepers Creepers basi manzi akiwa hapa ndani inabidi achunge. Jeepers Creepers inataka iweze kumkula, ndio basi bila shaka pale kurudisha nguvu. Kutaka kwenda kumkula manzi, manzi akasonga. Sasa ile mtego, mtega mchimba shimo mwingia mwenyewe. Mtego na ambaye Jeepers Creepers aliweka iliweza kumdunga cheki katikati ya kichwa, na basi bila shaka pale ikatoa macho. Iliweza kumtunga katikati ya kichwa, kumdunga basi bila shaka pale katikati ya kichwa. Hapa basi bila shaka pale ikaweza imagine kumtoa macho live and direct, na manzi akaruka basi upande wa nje. Sasa Jeepers Creepers unajua imeweza kuumia. Hapa basi bila shaka pale imepigwa marisasi mingi. Kujaribu kupepea mapawa moja basi bila shaka pale imeweza kupigwa risasi ikavunjika. Sasa ikaona basi itatumia nini? Kurusha mshale. Manzi mari na baba basi alipo Mungu akamsaidia, akaanguka mshale ikapita. Ama ukipenda basi bila shaka pale ile star yake Jeepers Creepers. Jeepers Creepers kutaka kupima basi na mkuki, maana ana macho moja. Hapa basi akapima miss, ikagusa basi bila shaka pale sweta yake manzi. Check maneno, kugusa basi sweta ya manzi, hapa basi ikapita miss. Ikapita basi bila shaka pale miss design kama hiyo. Sasa basi Jeepers Creepers hapa ilishindwa basi hapa basi kupepea. Ikataka kumwangamiza manzi. Huyu jamaa akakuja na truck akaigonga mpaya mbovu. Jeepers Creepers upande wa chini. Manzi akajaribu basi bila shaka pale kutoroka aweze basi hapa basi bila shaka pale kutetea maisha yake. Usahau basi filamu basi bila shaka pale inajulikana basi hapa kama Jeepers Creepers Part 3. Cheki maneno. Wa sasa Jeepers Creepers ilishindwa. Basi ikaenda basi ya kwamba na kuitiweza kumwangamiza basi ule shosho. Ikapata basi mkono yake. Mkono yake imeandikwa "We know you are." Tumeshajua we ni nani. Ikakasirika na hapa kisha ikavunja vunja mkono yake na hasira. Sasa Jeepers Creepers imemaliza miaka 23. Sasa hapa bila shaka pale basi ikaamua iweze kutamburuka. Manzi akaenda akakutana basi bila shaka pale na jamaa kwa jina la Bodi. Kupatana basi na jamaa kwa jina la Bodi, na basi bila shaka pale wakaenda wakaishi na yao maisha yao hapa basi bila shaka pale poa. Sasa ni siku ya college. Ni siku na amba basi bila shaka pale Bodi anaweza basi bila shaka pale kujoin shule. Sasa wakati Bodi aliweza kujoin shule, kama uliweza kutazama basi Jeepers Creepers ilirudi na basi bila shaka pale ikaweza kuwavamia kwenye ile ukipenda school bus style kama hiyo ikawamaliza. Don't forget kusubscribe pale YouTube DJ Scaffold Windows.